Mzuri sana tuendelea na kambi yetu, na sijui hata niipe kichwa gani somo ambalo nataka kufundisha. Ukiona nakosa kichwa unaandika kichwa ni Kristo. Maana hakika hatakosekana kwa kichwa. Yeah, umekuwa wakati mzuri sana na wow, mimi nina furaha sana. Yeah, na nataka tusome mambo kadhaa kwa habari ya huduma ambayo Kristo ametupa ndani yetu. Bwana asifiwe. Na nataka ufungue Wakorinto wa pili mlango wa 5, tuanzie mstari wa 14. Tunaweza kusoma mlango huo sehemu iliyobaki. Nitasema mambo kadhaa. Tunapofanya camp, among of the thing ambayo tunazifanya ni kama ambavyo tumesema mwanzo, we are not trying to create something in your heart if you are a believer, kama wewe ni mwamini, lakini tunakuonyesha kile ambacho Mungu amefanya ndani yako. Bwana asifiwe. Katika Kristo. Ndio maana Yohana anaandika ya kwamba ninawaandikia, mlango wa 5 wa Korinto, mstari kuanzia mstari wa 14 hadi 21. Nafikiri ndio mstari wa mwisho. Yohana anaandika waraka wake, anasema nawaandikia ili mjue ya kwamba mnao uzima wa milele. Bwana asifiwe. So it's a matter of knowledge, kumuinform mtu kwa namna ambayo atatembea katika uhalisia kile ambacho Mungu amekifanya. Bwana asifiwe. Kwa kuwa na kitu kizuri na usikijue kwamba unacho, inaweza isilete matokeo ambayo ilikuwa inatakiwa. Si ndio? Unaweza ukalala na njaa wakati una fedha kwenye account kama hujui kama zipo. Si ndio eh? Imagine nimefungua account kwenye benki fulani, alafu kuna mtu kila mwezi ana deposit $1,000. Alafu kila mwezi na struggle kulipa bili ya $20. Nitakachokuwa nimemisi sio fedha, ni taarifa ya kuwa iko deposited $10,000 kila mwezi, lakini mimi na struggle na kulipa bili ya dola 20 kila mwezi. Bwana asifiwe. So a struggle katika kanisa haiko kwenye upande wa Mungu, iko kwenye taarifa walionayo wale walioitwa wameamini. Bwana asifiwe. Ndio maana tunaweka emphasis nyingi kwenye kufundisha hata kabla hatujaomba, kwa sababu huwezi pia kuomba kwa usahihi kama haujui una nini tayari. Bwana asifiwe. Hauwezi kufanya chochote kinachomhusu Mungu kama haumjui hata huyo Mungu, kama hujui anavyofanya kazi yake. Sasa changamoto ya watu wengi ni kwamba walipokuwa Wakristo awali, walikuja Ukristoni, waliambiwa njoo utatua mzigo. Alafu walipoingia wakajua wametua mzigo, wakapandishwa mzigo mwingine ambao kweli ni mzito kuliko waliokuwa nao kule. Sometime I say ni afadhali mtu anayeishi kwenye dhambi hamjui Mungu kuliko mtu ambaye anaambiwa njoo kwa Yesu ili uwe huru, alafu akija anawekewa kitu ambacho hawezi kubeba, alafu anakuwa mnafiki, kule alikuwa free kufanya ujinga. Unaona tofauti yake? Unajua mnafiki ni mbaya zaidi eh? Mnafiki ni mharibifu kwa sababu utamkaribisha nyumbani kwa sababu ana play good but he is not good. Si ndio eh? Lakini ukijua ni mbaya, jambazi, ukisikia amepita mtaani unakaza kufuli vizuri, na kama kuna askari pembeni unawaambia walinzi siku hiyo simameni kwenye geti vizuri. Actually watu wengi kwa sababu ya kutokujua kweli wamekuwa wanafiki.
Ndio maana kuna Wakristo ambao wakitembea, ndio maana pastor alivyosema kuna watu wana nguo za kama nguo za kanisani, nguo za barabarani. Lakini wana faces nyingi. Wana faces nyingi. Kwa nini hawako real? Kwa sababu hawako free. Na unafiki ni mzigo. Kwa sababu ukiwa mnafiki moyoni mwako wewe mwenyewe hauko huru. Bwana asifiwe. Tuko vizuri mpaka hapo? Lakini nataka tuone kile ambacho Kristo amekifanya. Tunataka kusoma kuanzia Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 14. Tutasoma taratibu, kuna mambo nataka uyaone.
Wakorintho sura 5 mstari wa 14. Wakorintho wa pili.
Sawa.
Maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao.
Sawa. Angalia maneno anayosema, tumehukumu hivi. Hebu rudia tena mstari wa 14.
Maana upendo wa Kristo watubidisha.
Sawa.
Maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena
Sasa ngoja niwaeleze taratibu. Tunaposema upendo wa Kristo watubidisha, maana yake kwanza tumepokea huo upendo, si ndio? Huwezi kutembea katika bidii ya upendo ambao hauna. Jambo la kwanza ni kwamba tumepokea upendo. Sikiliza. Mungu hahitaji kusema I love you ili ujue anakupenda. Sawa? Mungu hahitaji kusema tangu mimi nimeokoka hata siku moja Mungu hajawahi kuniambia I love you. Unajua umeokoka kwa sababu ya I love you. Kilichokufanya uje kwake ni I love you. Ambayo hiyo I love you actually hakuisema kwa maneno, aliifanya kwa vitendo. Ndio maana Yohana anasema watoto wadogo msipende kwa neno bali kwa tendo na nini? Na kweli. Kwenye Yohana 3 mstari wa 16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Na angalia Mungu alivyosema I love you, hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee. Kwa hiyo alipokuwa anatoa alikuwa anamfikiria mpokeaji. Bwana asifiwe. Upendo wa kweli huwa mara nyingi unamfikiria mpokeaji, sio mtoaji. Achana na hizi inspirational motivational speeches za nani, za upendo, ambao ukimwona mtu anafanya hivi, huyo hakupendi. Yaani wewe huyo ni selfish. Na actually zina destroy mpaka ndoa hizo. Sababu unapowaza upendo unajitegesha, ananifanyia nini? Lakini Mungu alipowaza upendo alijitegesha, nifanye nini? Sasa yani kama hajawahi kutoa date. And it sound good kama hekima ya dunia ilivyo. Inaonekana kweli hajawahi kunitoa date. Wewe kwa nini mwenyewe usimtoe? Hajawahi kukuspoil kidogo. Kwa ni mimi, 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 I, me and myself. Watu watatu katika umoja. Hiyo ndio definition ya dunia ya upendo. Unafanya nini? Actually, mtu pia anaweza akakufanyia mambo mazuri na bado akawa hakupendi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nia ina nguvu hata kuliko matendo. Ndio maana kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 wanasema nikitoa uhai wangu, nikitoa mwili wangu, nikitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo ni kitu bure. Kumbe mtu anaweza akatoa uhai wake aungue moto lakini asiwe na upendo. Selfishly, you can do it. You can die selfishly thinking you are in love. Bwana nikupe mfano. Hivi kwa mfano, kuna watu ambao wanajitoaga mhanga kwa ajili ya Bwana. Anyway. Okay, wacha niseme hivi, wanajitoa mhanga kwa ajili ya ahera. Alafu wakati huo huo anaingia kwenye chumba hivi anajilipua, alafu mnakufa na yeye anakufa ili aende ahera. Akasema nikitoa mali zangu ngapi? Kumbe unaweza ukatoa mali zako Alafu bado usiwe na upendo. Bwana asifiwe. Sitasahau mfano mmoja niliwahi kupewa wa mwanasiasa mmoja ambaye alikuwa anagombea ubunge. Sasa hivi tuko kwenye kampeni, utaelewa vizuri. Akamjengea mama mmoja nyumba wakati wa kampeni, sawa eh? Akamjengea nyumba, matokeo ya uchaguzi yalipotoka zile kura za nini, watu wakashangilia, si mbunge amepatikana. Mama akaingia chaka naye akashangilia, mpinzani wa yule aliyemjengea nyumba ameshangilia, ameshinda. Nyumba ikafanya nini? Ikabomolewa. Sawa. Wakati anatoa, jamani, yule mama ana roho nzuri. Jamani, yule mama ana roho nzuri. Angalia, yule mama alikuwa anakaa kwenye madaraja, chini ya madaraja, kamjengea nyumba. Lakini kulikuwa na action seems to be of love, but there was no love. Lakini kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, hiyo ndo motive of God. Kama unataka kujua motive ya Mungu. So whatever God does, he does it in love. Bwana asifiwe. Chochote kinachomfanya Mungu afanye, anafanya kwa sababu anapenda. Sio kwamba Mungu anakubembeleza ili apate kitu kwako. Actually, watu wengi wanafikiri Mungu anachotaka kwako ni umwabudu. Mungu anachotaka kwako ni umwamini. Hata usipomwamini anadumu wa kuaminiwa. Mungu anachotaka kwako ni kukusaidia wewe. Nilikuwa nasikia hapa tunaimba hapa. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, Mlima Everest. Mlima Everest si ndio palipoinuka hapa duniani? The highest mountain top in the world. But actually Mungu anaketi ndani yetu. Si ndio eh? Mbele yake kwenye mstari anasema hivi, pamoja na roho iliyopondeka. Actually iliyonyenyekea. Kwa lugha rahisi, unajua unyenyekevu kwa Mungu ni nini? Unyenyekevu kwa Mungu sio kukaa hivi. Hello. Unyenyekevu kwa Mungu ni kukubaliana 100% na kile alichokisema juu yako. Huo ndio unyenyekevu. Ndio maana Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa wanyenyekevu neema. Maana yake nini? Mtu ambaye amekubali alichokisema Mungu juu yake, amenyenyekea, Mungu anachokifanya sio kumwacha pale, ni kumraise ainuke, akae mahali palipoinuka, akae ndani yake. Ndio maana Yesu akutuokoa ili tubaki tulivyo. Alichokuja kufanya actually ni kutembea pamoja na sisi ili ku raise our standard to see ourselves that we are made to deserve to be the dwelling place of God. Hapo ndipo mahali pa juu palipoinuka. It's not a certain mountain. But when you are imagine mahali pa juu palipoinuka, usinyanyue mikono kuelekea mlimani. Nainua macho yangu nitazame mlima, msaada wangu utatoka. Bwana asifiwe. Mahali pa juu palipoinuka ni ndani ya mtu aliyeamini. Bwana asifiwe. That's where God delights to dwell. Bwana asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo? Huo kitendo cha Mungu kufanya hivyo, hiyo ni description of love. Upendo huu unatubidiisha. Bwana asifiwe. Unajua upendo unabidiisha, watu wengi hawaelewi. Ndio maana kudescribe upendo wa Mungu haimfanyi mtu awe mvivu kwa habari ya mambo ya Mungu. No. Mtu akifundishwa habari za upendo wa Mungu akawa mvivu kwa habari ya Mungu, hajafundishwa vizuri. Inawezekana ni mtu tu alikuwa anatafuta chance ya kudondoka, ila atakaonyeshwa kwamba nikidondoka ni fresh. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo? Huu upendo wa Mungu unatubidisha kwa namna gani? It makes us respond to what God has done. Inatufanya sisi tuwe na muitikio kwa kile ambacho Mungu amefanya. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa upendo wa Mungu unatuweka kwenye pace ya kufanya zaidi kwa ajili ya Mungu. Kwa nini? Wow. Wow. Unajua upendo una inspire. Bwana asifiwe. Upendo una inspire to do more. I know, I got married, kwa hiyo naelewa kidogo upendo unavyo inspire to do more.
Pastor Mo niangalia. It is fair to do more. Niseme. You know, there are things you do to express love. People get mad. Watu wengi unaposema tunawafundisha watu habari za upendo wa Mungu, tunawafanya eti wazoelee dhambi. There is no relationship. Hivi kwa mfano wewe kwa akili yako timamu, umeenda sehemu. Sawa eh? Umeenda sehemu. Umeenda tu na washikaji zako, ngoja niongee na wanaume. Washikaji zako nini na nini, ukakaa pembeni hapo mnapiga soga, alafu kumbe mke wako hapo kuna saluni hapo na mke wako anasuka. Alafu kasikia wanawake wote wanaongea siku hizi bwana. Hey, wanaume mimi napiga napuyangaga tu mishaachaga mambo ya kuwa mwaminifu kwenye ndoa. Alafu uko hapo pale, unasikia mke wako anasema, yaani mimi mume wangu siwezi kufanya kitu kama hicho kabisa. Anachekwa, alafu unasikia anasema, no, I love this man. Unasikia mlango wa nyuma. Unasikizia habari yani, anasema ah. Kwa hata akikosea hutamjibu, hata akitembea na wanawake 100, huyu ni mume wangu sifanyi chochote. Ukitoka hapo unaenda kutafuta wanawake 100. Kwamba umeelewa upendo, umegundua unapendwa sana. Kwa hiyo unafanyaje? Unasema ngoja niwaonyeshe. I know I can. Will you do that? The first response. Yaani angalia, hata kama wewe ni kicheche, ukitoka hapo unaenda kulia kama Petro. Yaani mimi nafanya hivi, angalia alichokisema. Similarly, even women, mnanielewa? Ukasikia tu wanaume siku hizi, siku hizi wanaume, wewe piga tu, hamna atakachokifanya. Ukasema no, ukasikia anaongea huko sehemu nyingine na wanaume wenzake, akasema Yaani kwa jinsi ninavyopenda yule mwanamke, yaani siwezi kufanya chochote. Yaani pale nimefika, nimekufa, nimeoza, na bado anatembea. Alafu huko mlango wa pili unasikia unasikia huyu hakuna atakachofanya yule mwanamke, mimi nimwache, nampenda kinoma. Umeona? Alafu umesikia huko mlango wa pili, what do you do? Yaani siku hiyo unaweza ukachanganyikiwa. Unaweza ukapita sehemu kununua kitu ambacho hujawahi kununua. Unafikiria ninunue maua au ninunue nguo ya nani au kama unapikaga, kama ni mdada unapikaga ovyo ovyo, you can think hivi chakula naekaga chumvi sawa kweli? There is a way you want to respond. Ndio maana we are not crazy teaching too much about the love of God. It is not a transforming agent, it is transformation. Upendo wa Mungu unatubidiisha. Kuambia watu hakika utakufa, anajua kabla hajamwambia. Nani ambaye hajui ya kwamba akizingua anazinguliwa? Kuna mwizi ambaye akijua akikamatwa atapigwa risasi, lakini si bado anaenda kuiba. Hujawahi kuona wengine wamechomwa mikono na mikono imeungua, lakini unakuta wamekamatwa tena na mikono imeungua na amekamatwa na vidole vimepungua na anaiba tena. Maana yake knowing what is danger doesn't save a man. But knowing love is the only thing we need to get changes. That's why we say it more. We are not crazy. We know it works. Actually, if it doesn't work for you, it works for me. And I know it works for you also. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu alichokuwa na portray is only that. Na changes were so vivid. Ndio maana tulikuwa mfano yule mwanamke responding to the gospel of love. Anasema this has saved me. Yesu akamwambia Simeoni, sasa kwa mfano, eti kwa mfano, ni kwa mfano kweli, maana ilikuwa ni mfano. Kuna watu wawili walikuwa wanadaiwa. Mmoja alikuwa anadaiwa kitu kirefu. Imagine una uwezo wa kulipa 200,000 alafu anadaiwa milioni 200. Alafu mwenzake anadaiwa, anaweza kulipa 200,000, anadaiwa 400,000. Si anaweza akakopa? Hivi unajua kama huwezi kulipa milioni 2, huwezi kukopeshwa milioni 200. Alafu mtu tu akaja akasema, "Hey, vipi?" Watu wawili wanaodaiwa wamekaa hivi. Jamani, sasa huyu jamaa atakachokifanya sijui kama nitabaki leo. Alafu wewe unatumaini ya kwamba nikifanya kazi mwezi huu napata 200,000, mwezi ujao napata 200,000, itafika 400,000 nitalipa. Lakini wewe unafikiri na uwezo wangu kutengeneza 200,000 kwa mwezi, nadaiwa milioni 200, Nitakufa kabla sijalipa, wanangu wanaweza wakafa kabla hawajalipa, vitukuu vilembwe na vilembekeza wanaweza wakaendekeza huo mkopo wakiendelea kulipa. Alafu ghafla unasikia yule mdai anasema now nimewasamehe. Tofauti ya kurukaruka ni tofauti. There is a different kind of mruko. When I jump for Jesus, I know ameni forgive to the limit. Unajua maana ya dhambi zangu ameziweka mbali na mimi kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Maana yake we will never meet. Mwe kwenda mashariki imekaa na magharibi. Ni kama pande mbili za karatasi kukutana, upande huu na huu zinakutana. Hatuwezi kusalimiana. Maana yuko huku na huku. Bwana asifiwe. That's how far. Maana yake Mungu alicho invest kwa habari ya your forgiveness of sin, nobody can pay for it. Ndio maana inaitwa hiyo ni kazi ya Mungu. Mwanadamu usiweke pua yako. Pua yako unaweza kuweka pale kusema thank you. Sio kama unaelewa eh? Hiyo zamani nilikuwa napenda wimbo wa PNG. Sio kama nyinyi mnafahamu, naitwa Banjuka tu. Yaani wakati nilipoanza kujua upendo wa Mungu nilikuwa naimba wimbo. Ndio wimbo nilikuwa nauelewa. Naona nyimbo za Kristo zingine zilikuwa zinazingua. Unaimba alafu mbona nachoambiwa na huu wimbo haviendani? Bwana nichukue wimbo wa PNC, life ni fupi na mimi sijifungi na weka shida chini, rusha mikono. Sasa Yuda I just have to receive it. Bwana asifiwe. Sasa ngoja nikwambie, inaonekana ni nyepesi ila ni ngumu kupokea ulichopewa bure. Actually kwenye maisha ya binadamu watu wanataka ku work for something. Umekumba mtu kitu bure anasema, "Unanipa kweli? Apostle, umenipa kweli?" Kwa sababu mfumo wa kidunia wa kuwaza ni you work to get. Huo ndio mfumo wa kidunia. Na tunauleta kwa Mungu tukifikiri tunaweza kumaliza kazi ya Mungu by working to get. You can't rob God. Rob, unajua kuna nini? Kubribe. Thank you madam and sir, sit down. You can't bribe God now. Hakuna amount of bribe ukasema now God respond to me. Luka 18. Unafahamu wale majamaa wawili walienda kuomba? Kuanzia mstari wa kwanza. Mstari wa 9. Unaona watu wawili wameenda kwenye maombi. Mmoja anaswaga za kubrag. Anasema baba, jamani kutoa sadaka ni kitu kizuri. Yeah. Kufunga ni kitu kizuri. Yeah. Kinachofanya kiwe kibaya nini? Nia. Bas. Why are you doing that? Ndio ile matendo mafu. From the place of rest and from the place to try to gain rest. Yuko kwenye maombi anaomba hivi. Anapanga swaga. Swala la kwanza. Yaani umeenda kuomba Mungu, umeenda kumwambia mambo unayofanya. Umeenda kwenye maombi au umeenda kwenye presentation? Umeenda kutoa ripoti. Umeenda kwenye project presentation. Anasema ninakutolea sehemu ya 10 ya mapato yangu yote. Good but not very good. Alafu ninafunga mara ngapi kwa ngapi kwa wiki? Mbili. Hivi unajua kuna wafunga kavu. Afunga mara mbili kwa wiki. Okay. Alafu ngoma ilivyo mbaya. Unajua ukishakuwa na matendo mafu, mara nyingi lazima kuwe na comparison. Yaani shida ya matendo mafu maana yake huwezi kujiona au kujifanya mtakatifu mpaka umuone mtakatifu mwingine uliyemzidi. Ndio maana lazima kuwepo na greed, lazima kuwepo na chuki, lazima kuwepo na wivu. Unasikia unafungaga siku 4. Anakuja mtu anakuambia nagongaga 30 mwanangu. Akishagonga tu unasikia ging ging ging. Mimi nilijua mwanangu nishapata, lakini kumbe kuna washikaji anapiga ndefu kuliko mimi. Unaanza kuamka usiku kuomba. Na mkomesha, unaombaga muda gani mchana? Wewe unaanza kuomba nini? Usiku. Sio kama na prayer point au na vitu vya maana vya kuombea. Ni kwa sababu you want to outshine somebody.
Unataka umshinde mtu. Mimi si kama na mko kwenye prayer room, lakini mwenzako anasema si kama huyu mtoza ushuru. Baba, nashukuru kwa neema yako. Wengine wamekufa kwa ajali, lakini mimi baba. Maana yake unamwambia Mungu, unajua umezingua eh? You kept me alive. You let somebody else die. Sound good, man? Not good. Unamwambia, actually unamwambia Mungu you are double standard. Ndio maana kuna shuhuda mimi siwezi kuziruhusu. Eh? Nini? Hey! Imagine. Mlikuwa 10 kwenye gari kapata ajali wewe ukabaki. Alafu nasema namshukuru Mungu. Kwa kweli mimi nimepona. Namshukuru Mungu kwa kweli tulikuwa watu 20. Wote 19 walikufa lakini mimi nimepona. Neema ya Mungu ni kuu sana. Ni neema ya Mungu tu. Ndio maana description ya neema ya Mungu inatakiwa iwe kwenye sehemu sahihi. Sio kwenye kila kitu. Bwana asifiwe. Na unaona kuna mtu hapo. Kuna mtu hapo. Kwenye hiyo ajali yuko kanisani kwenu. Ndugu yake alikufa. Anakusikilizia. Ndugu yake amedanja eh? Au mama yake kabisa ameondoka, unamsikilizia pale. Hapo wewe kwa hapo unamwona Mungu ni mwenye rehema kwa sababu amekurehemia, na utaimba Mungu amenihurumia tendo hili kubwa. Tunaimba wote baada ya shuhuda. Anaimba nini yeye huko nyuma? Tumsikilize. Na yeye huko anaimba kwa nini umeyaruhusu? Tunaelewana eh? Nachomaanisha Mungu amedemonstrate upendo wake kwetu kwa njia moja kuu. Alimtoa mwanawe pekee akafa kwa ajili yetu. From there we have all access to him. We have all have access to his love. Watu wanaweza wakafa kwa sababu nyingi. Sio kwa sababu hampendi Mungu ndio maana wamedanja. You don't have to use a comparison. Bwana asifiwe. Shukuru tu kwamba una hema. Endelea na mambo mengine. Bwana asifiwe. Kwa upendo wa Mungu unafanya nini? Unatubidisha. Kwa sasa yule mwingine anaomba, yeye alichokijua ni kimoja tu, God's mercy. Na rehema za Mungu zimedhihirishwa ndani ya Yesu Kristo. Kwa sababu yale ambayo wakati tulistahili mabaya, Mungu akatupa mema. Bwana asifiwe. When we deserve the worst, God gave the best. Ndio maana inaitwa kazi ya Mungu. Inatubidisha. You can't hear that. Na ukashindwa kuwa na matokeo kwenye maisha yako. What do you do? You really, unachotakiwa kufanya ni kutaka hata huyu Mungu mwenye upendo namna hii afahamike kwa sababu ya upendo uliopokea wewe. Ndio maana mtu ambaye hawezi kueleza habari za Mungu kiusahihi, hajaelewa habari za Mungu kiusahihi au hajapokea usahihi wa Mungu. Kwa lugha rahisi, hajaupokea upendo wa Mungu. Kwa sababu ukiupokea, ngoma hii haikuachi kulala. Nilipofahamu upendo wa Mungu, ndugu yangu, wakati watu wananipinga zaidi ni kama vile walikuwa wananipa motisha. Ulikuwa unaweka mafuta kwenye moto na mafuta yenyewe ni petroli. Yaani ukinipigia simu kunisema, ukimaliza naandika kwenye status. Sio ulichokisema, upendo wa Mungu zaidi. Sio unajua bwana, haya mambo ni magumu sana. Kuna watu wanapinga. That's not my message. My message is God love me too much. Upendo wa Mungu unazidi kiwango cha dhambi zako. Hata sema umeanza eh. Yaani hakuna namna unaweza ukaifikia neema ya Mungu kwa kiwango cha dhambi zako. Hiyo inakwambia ukatende dhambi. Inakwambia don't even try. Bwana asifiwe. Ndio maana Paulo alipokuwa anahubiri kwenye hapo tuko tano. Huko Nani kwenye Warumi nini wa Korinto, kwenye Warumi 5 Paulo aliipiga yenyewe, inaitwa naked gospel, bila kuiremba remba. So, dhambi ilipozidi kuwa nyingi, neema ikawa juu. Watu wakasema, sasa mwanangu nataka kusemaje? Tutende dhambi basi ili neema iwe kuu zaidi. Paulo akasema, Sasa nasema kwa lugha yetu ya story. Sikumaanisha hivyo. Nimaanisha hivi, tulipoipokea hii kitu tuliifia dhambi ndani ya huyo Yesu Kristo. Ndio hiyo ndo maana dhambi ilipozidi neema ilizidi. Kazi ya neema ilikuwa inafanya nini? Ni kukusaidia kwamba it continues to suppress the ability of sin to outweigh what God has done. Neema ikazidi kuwa nyingi. Ngoja ni mfano ambao pastor anapenda kutoa. Yaani kwa mfano uko darasani na you are a teacher, a good teacher. Mwalimu yuko pale anaweza kaelewa vizuri. Na una wanafunzi wake ambao huwa mnawalebo slow learners maybe, si unahitaji au wanahitaji msaada zaidi. Kila ukitoa paper D, kila ukitoa paper D. If you are a gracious teacher, you provide more incentive to a D student ili aje A. Si ndio eh? Maana hao wengine wamekuelewa. Sasa hivi wanagonga mabanda tu. Si ndio maana? Hao waliobaki unafanyeje? Tunatengeneza kinaitwa remedial classes. Au wazazi wao wanawapeleka tuition. Lengo la tuition sio wafeli zaidi. Lengo la tuition ni kwa empower warudi kwenye nafasi ya kupata A na wao. That's what God did. He provided to the limit ambayo unlimitless. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na unajua sometime unaweza ukazimba hivi vitu lakini akili yako inakwambia usikubali. Unaweza ukaimba dhambi zangu zote wala si nusu zimewekwa. Baba tazama mimi ni mwenye dhambi ninakuja mbele zako. Umetoka kuimba unaangalia kabisa. Unatafuta mtu aliyeimba vizuri labda Angel Benard. Ah, ameimba so nice. Unaanza kuimba salama rohoni, salama rohoni mwangu. Usiku nenda kwenye maombi jioni. Baba, unajua siku yangu, dhambi zangu hazitamkiki hata mbele zako. Huo usalama uliokuwa unauimba ni usalama wa nini? Ulikuwa unapiga kinachoitwa nini? Unafiki.com. Kwa sababu ulikuwa huelewi. Bwana asifiwe. Lakini ungeampiga nyumbani ukasema, wow, roho yangu ni salama, kama ulivyokuwa unaimba kwenye daladala masikioni. Sasa salama rohoni mwangu. Niko salama. No war. Nina amani na Mungu. Ukikaa hivi unawaza jambo la ajabu, unasema no, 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 no. Mimi ni mwana wa Mungu. How can I? Unajua kuna njia mbili za kumsaidia mtu kujitahidi kuacha jambo, ambazo sio njia zote za kuwaga effective. Moja inatengeneza effectiveness, nyingine inatengeneza inaonekana kama effectiveness lakini negative way, ina negative repercussion. Kwa mfano, nikamwambia njoo kwa Yesu ili usiende jehanamu. Sound good, eh? Sound good, si ndio? Jehanamu si mbaya. Yeah. Njoo kwa Yesu ili usiende jehanamu. Ah, mwanangu. Jehanamu mwanangu alipoelezewa ule noma hiyo. Unakuja. Sasa akili yako inakuwa imejawa na kitu gani unajua? Jehanamu. Kwa kila siku unacheza mchezo wa nini? Kukwepa. Si ndio? Kukwepa. Kukwepa. Na wakwepaji huwa hawapatii. Kwa sababu siku hizi utakuwa very conscious na kujitahidi ili usiingie. Alafu sio njoo tu kwa Yesu usiende jehanamu. Unakuja kwa Yesu kila siku unaambiwa jitahidi usiende jehanamu, na umekuja kwa Yesu. Umeambiwa njoo kwa Yesu ili usiende. Ukishafika ndani unajua ya jehanamu. Oh. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini Ukiambiwa njoo kwa Yesu, anakupenda, amekufa kwa ajili ya dhambi zako. Alafu mtu anasema no, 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 no. Ngoja kwanza. Yaani mtu afe kwa ajili ya dhambi zangu, nitajitahidi kupambana. Ngoja kwanza nifanye mambo kadhaa. Juzi I wondered. Unajua watoto wadogo wanajua injili ya uongo kuliko ya kweli. Even little children. Mtoto wa miaka 6 alinishangaza. Dada yake, sio tulikuwa na pastor siku hiyo. Dada yake akasema, tulikuwa kwenye gari, wako na mama, wako na dada na dada mwingine. Na mimi nilikuwa nimekaa mbele na wife pale. Dada yake akasema, mimi jamani nataka kuokoka. Mtoto miezi 6, miaka 6 kadakia, sio miezi 6, miaka 6 kadakia. Akasema, hey dada, yaani hujafanya hata mambo kwanza. Hujala maisha. Mtoto wa miaka 6. Nini maana yake ya kuokoka? Kuokoka ni kwamba kuna, ngoja, kuokoka ni kuacha baadhi ya vitu. Actually, kuacha raha. Mtoto anajua hivyo. Kwa hiyo anamsihi dada yake asiokoke kwanza. Tena anamwambia wewe bado mdogo dada, bora hata mama. Maana mama kala. Ni mtoto wa miaka mingapi? Unajua huyu tayari ashahubiriwa another gospel which is not the gospel. Tayari anajua. Kwa hiyo anajua kuokoka ni kujitahidi. Kuokoka ni kuacha. Unajua hata kitenzi chenyewe kinakataa tu. Hivi kuokoka ni kuacha au kusaidiwa? Yaani kusema huyu mtu ameokoka kwenye moto. Si alikuwa afe na moto? Si kama unaelewa? Kwa sasa unakuta mtu anakuwa na concept vimejiungaunga. Anajitahidi kuokoka. Ndio maana ni kazi ya Mungu. Naomba usome hapo nitakuonyesha. Bwana asifiwe. Kuna kitu unapata kuelewa eh?
Mstari wa 15. Tena alikufa kwa ajili ya wote.
Ngoja kwanza. Yesu alikufa kwa ajili ya watu wangapi?
Ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe.
Angalia anaposema alikufa kwa ajili ya wote ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe. Maana yake jinsi ambapo alikufa kwa wote, hawa nao wasiishi kwa ajili ya nafsi zao wenyewe. Paulo anasema hivi, si mimi, anasema nilisulubiwa pamoja na Kristo. Niliteswa pamoja na Kristo, nikasulubiwa pamoja na Kristo, si mimi ninayeishi bali Kristo ndani yangu. Actually, wokovu unatakiwa kukuonyesha kwamba Kristo yuko ndani yako. Sema injili inatakiwa kuonyesha kwamba Kristo yuko ndani yako, sio unayemtafuta. Bwana asifiwe. Ndio maana Paulo anasema si mimi naishi bali Kristo ndani yangu. Maana yake nimeaccept maisha yangu yatakuwa governed na kilichoko ndani yangu. Na kwa sababu Kristo yuko ndani yangu, I am not selfish kwa sababu he himself was not selfish. Unaelewa eh? Bwana asifiwe. Unajua selfishness ndio inaleta mabaya zaidi. Unajua kwa mfano, wewe niseme nitumie lugha ngumu. Ngumu ya rahisi rahisi tu. Kiu, sema kiu labda. Sema nikisema kiu ya ngono, imekaa vizuri kweli? Hamu ya tendo la ndoa. Okay. Sasa cha kawaida. Kwa mfano mtu uko hapa kwenye kambi. Sasa sijui unapataje hata hamu ya tendo la ndoa kwenye kambi. Woo! Sijui nataka niseme lugha gani hapo. Lakini I wanted to know namna selfishness Inaweza ikasababisha usitembee katika upendo. Sababu Kristo hakujiangalia yeye mwenyewe, lakini alikuangalia wewe. Ili na wewe ujifunze kupitia yeye kuangalia zaidi ya wengine. Kwa hiyo kuna mambo hutawafanyia wengine kwa sababu wewe mwenyewe Bwana wako hakukufanyia. Bwana asifiwe. Ndio maana kwenye ule mfano wa kwa Simeoni, yule aliyesamehewa vingi, Simeoni nani, Yesu anasemaje? Aliyesamehewa vingi hupenda zaidi. Kwa hiyo sikiliza, msamaha wa Mungu ukifundishwa kama kipande kutengeneza upendo ndani ya mwamini, na yeye inakuwa kipande. Lakini msamaha wa Mungu ukifundishwa kama ni msamaha wa milele, inatengeneza upendo wa milele ndani ya anayesikia. Narudia tena. Msamaha wa Mungu ukionekana ya kwamba Mungu anasamehe kwa kiwango fulani, yule anayepokea huo msamaha na yeye anasamehe kwa kiwango fulani na anapenda kwa kiwango fulani. Ndio maana ukijua hivyo huoni aibu kusema nimesamehewa milele. Ukisema nimesamehewa milele, maana yake you respond by loving eternally. Maana yake upendo wako unakuwa unconditional. Hello. Hello. Kwa sababu kama Mungu alikupenda milele, na wewe unaweza ukapenda milele. Sababu baba yako ndiye aliyefanya hivyo. Paulo alipoandika kwenye Waefeso 5 mstari wa kwanza, anasema hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Huu upendo umekuwa demonstrated Yohana 3:16, si ndio eh? Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Mbele yake anasema hivi, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyoenenda katika upendo, akajitoa uhai wake awe dhabihu, awe maana yake akajitoa kama sadaka kwa ajili yetu, sio kwa ajili yake. Anasema hii ndio modo ya kufuata. Unaona upendo wa Mungu unachotengeneza? Upendo wa Mungu unakutengenezea pattern ya maisha ya kuishi. Hello. Pattern ya maisha yetu ya kuishi tunapokea kwa Mungu. Na anasema hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopenda. Kwa huwezi kutembea katika upendo kama hujapokea upendo. Kwenye Warumi 5:5 anasemaje? Maana tumaini halitayarishi, kwa sababu kwa maana pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu. Unajua limemiminwaje? Unaposema wow, Mungu amenipenda kiasi hiki, maana yake you minimize that love. Hiyo sacrifice aliyofanya kwa ajili yetu, you minimize that love kwenye akili ya mtu anayesikia, kwenye ufahamu wake anaona no, it is less. Bwana asifiwe. Ndio maana nikasema it is extravagant love. It is a reckless love of God. Ni upendo usio na kipimo ambao mwanadamu hawezi kulipia. The best he can do is to do like this. Actually, hata kuomba hauombi upendo wa Mungu. Kwa sababu I have never motivated God to love. The love of God is not a motivational love. God is a self-motivated in love. Bwana asifiwe. Ndio maana hatutoi sadaka kumfanya Mungu atupende zaidi. Ambia sasa Mungu, tazama mtoto wako. Nimekuja na sadaka ili iweze kuninenea. Pumba vu. Najua hujaelewa. Yaani kwa mfano wewe unachukua 10,000 wekundu wa Msimbazi, unasema ikaninenee. Maana yake thamani yako umeona iko chini ya wekundu wa Msimbazi. 10,000 nazungumza wale wengine ambao hawajui. Kwamba sasa 10,000 ina big voice to God than you. Ah, basi ngoja tuseme umetoa milioni 1 basi. Yes, sasa najaribu kuonyesha milioni 1 yenyewe sio change tu. Then you are presenting like self. Acha hii nisemee. Na inaonekana unajua wakati mwingine unaweza kujitahidi kuweka maneno mambo unataka kusema, toa tu sadaka. Ukishatoa sadaka Mungu atapambana. Ngoja nikwambie, Mungu hana vita. Namba moja, Mungu hana vita. Kwa nini? Alishashinda. Amecrash vita nani? Dhambi na mauti. Maana yake iko settled. Bwana asifiwe. Actually, nilipokuambia utoe sadaka ya kunenea ndo nimekutengenezea vita wewe. Yaani imagine David anataka kuongea na mimi. Lakini tukikutana, Dingi anazingua. Najua tu nikitaka aongee ningesema basi. Pita. Give me my apostolic money. Ni mwaminifu kanirudishia zote. Hey, yani hajui kujiungamanisha. Angalia, kwa hiyo mimi akitaka kuongea na mimi hawezi kuja kuniambia, "Daddy, let's talk. I have an issue." Anatumia vyanzo vingine vya mazungumzo. Maana yake amejiweka chini. Ambia, hapana. Bwana asifiwe. Sasa upendo wa Mungu unafanya nini? Unatubidiisha. Unatubidiisha. Bidii kwenye mambo gani? We shall see here. Bwana asifiwe. Kwa yule aliyependwa, yule ambaye amepokea upendo ambao hakuweza kulipia, anajawa na kinachoitwa nini? Shukrani. Actually, ngoja nikwambie, mtu aliyeelewa upendo wa Mungu vizuri, kinywa chake kinajaa shukrani kuliko maombi ya aina yoyote. Narudia tena. Mtu ambaye amefunuliwa upendo wa Mungu, sikiliza, akiingia kwenye maombi hata kama, sikiliza, ndio maana hahitaji motivation ya shida ili aombe, mtu aliyepokea upendo wa Mungu. Hello. Sikiliza. Hahitaji kufikiri nataka kuingia kwenye maombi, ajenda. Ajenda. Nataka kuingia kwenye maombi jamani, ajenda. Prayer point. Okay. Ndio sasa huna point. Lakini point tunazo. Kile alichokifanya Mungu ni prayer point. Bwana asifiwe. Unaweza tu ukanyanyua mikono yako unasema Mungu, you are too much. Ulichokifanya, hiyo ngoma hiyo. Hiyo ngoma hiyo. Yaani fikiria sasa, huyo ni mtu ambaye ulikuwa na uwezo wa kulipa 200,000, umelipiwa milioni 200. Sawa eh? Kumbuka ule mfano ulikuwa ni uhusiano wa Mungu na watu, si ndio eh? Ndio umesimama sasa. Unataka kuongea na huyo mtu aliyekusamehe milioni 200. What do you do? Nashukuru aisee. Sijui ingekuwaje. Unajua watu kwangu wangepata shida, sijui ingekuwaje. You know, even when you cry, you cry out of love. You understand what I mean? Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo upendo wa Mungu unafanya nini? Unavyobidiisha. I have received too much of his love. Ungesema kama nilivyokuambia. Sema nimepokea upendo mwingi. Nimepokea upendo mwingi. Ndio maana Yesu akasema hakuna mtu mwenye upendo mkuu namna hii wa kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. No demonstration ya upendo wake. The love of God took his life away for me. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo? Tuombe usome hapo mbele.
Narudia tena mstari wa 15.
Rudia tu, hamna shida.
Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe.
Sawa.
Bali
Walio hai kwa namna gani? Sikiliza. Maana walio hai pale sio kila mtu anayepumua duniani. Walio hai hapo ni wale waliopokea upendo wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya kupokea upendo wa Mungu, we have his life. Kwa sababu ya kufa kwake tumepokea maisha yake. Yeye ndiye anayeishi ndani yetu. Kwa walio hai hapo ndio ambao wanaweza kuishi, hawawezi kuishi kwa nafsi zao wenyewe. Sikiliza. Mtu yeyote duniani anaweza kuishi kwa nafsi yake duniani, kwa nafsi yake mwenyewe, isipokuwa aliyeamini. Isipokuwa aliyeamini kile ambacho Yesu amekifanya. Bwana asifiwe. Hao ni watu ambao hawawezi kuishi kwa nafsi zao wenyewe. Maana yake they can't be selfish. Always thinking of others. Na hiyo ndo maana ya upendo. Bwana asifiwe. Unaelewa eh? Eh? Yes. Walio hai ambao hawataishi kwa nafsi zao wenyewe hapa ni believers. Wale waliopokea ujumbe wa injili ya Yesu Kristo na kusema wow. Unajua ukisikia namna ulivyokuwa unajitahidi kupambana ili Mungu akupende, halafu naambiwa Mungu anakupenda bila mapambano. What do you do? Ndugu zangu, nimepona. Ila kuna washikaji hii ngoma inawatafuna. Mama, Bwana asifiwe. Amen. Mwanangu najua bwana, Naona kama mambo hayaeleweki familiani kwetu. Naomba tutafute sadaka nzuri tumpeleke Mungu. Inawezekana Mungu hatusikii kabisa. Alafu tayari wewe umepona. Kuna namna kwanza unapata shida huko ndani. Anasema no, this is not okay. Unakata simu, unajipanga. Unasema no, this is not okay. Kwa nini? Unajua kwamba Mungu anasikia bila kuhongwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaanza kupiga simu, unasema mama, Mungu anatupenda. Mungu anakusikia bila kuhonga. Mwanangu unasemaje? Ndio unaanza kupiga injili.
Tena kwa ajili ya nafsi, okay. Ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao.
Angalia. Kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Who is that? Christ. Okay, ukiulizwa kusudi la wewe kuwepo duniani ni nini? Hapo nimesha solve. Unajua kila mtu anakuja duniani kwa kusudi lake. My purpose is to be the billionaire. That's not actually a purpose. That's an endeavor umechagua kuishi mwanangu. Sasa mimi nataka ninapokuwa duniani niwe na hela ndefu tu. It's ambition ambayo Mungu hana shida nayo. Si ndio? Ila pia kuna watu wana hela ndefu lakini hawaishi kwa ajili ya Mungu. Si ndio? Bwana asifiwe. So the major purpose is that wasiishi kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa nani? Kwa yule. Kwa hiyo mimi nilikuwa mfanyabiashara, siwezi kusema this is my major purpose in life. Correct. Kusudi langu Geoffrey ni kuwa mfanyabiashara mmoja mkubwa. Hicho ndicho Mungu alichoniitia duniani. Mungu kufanya manuva yote ukampokea ili to just kusudi langu ni kuwa the greatest businessman. I know you wanna do that. But that's not the whole thing God wants for you. Hiyo ni kitu ambacho anaweza kaachieve even mtu ambaye sio mwamini. Si ndio? Kama kitu ambacho mtu ambaye sio mwamini anaweza kuachieve ndio major goal yako, basi ndugu yangu, Yesu ameuza nyago ndani yako. Narudia tena. Kama kitu ambacho mtu asiyemwamini Mungu anaweza kapata bila Mungu, hilo ndo kusudi lako kwenye maisha yako, basi hiyo ni kitu nomo sana. Narudia tena. Kama kusudi lako la kuwepo duniani ni kufanya kila ambacho mtu asiye na Mungu ndio kusudi lake kuu, na ndio kusudi lako kuu na yenyewe, hauna, it doesn't make any difference, si ndio? Kwa sababu we have, kwa habari ya kuwa mabilionea, kuna mabilionea ambao hata Yesu hawamtaji hata kwa kuteleza, si ndio? Si ndio? Lakini nafikiri Mungu anawapinga wasio na hela? No. Mungu afanyaje hizo biashara? Ndio maana anaonyeshea mvua wema na kwa sababu sio mbaguzi. Unajua Mungu sio mbaguzi, wa Kristo ndio huwaga nafikiri Mungu ni mbaguzi. Unajua sisi Bwana, usishindane na sisi. Unajua Mungu atakuonyesha mimi ni masihi wa Bwana. Unajua huo utajiri wako Mungu ataupiga ukiunichokoza. Hivi unafikiri Yesu mwenyewe hakufa kwa ajili ya huyo mtu eh? Alikufa kwa ajili yako peke yako. Alafu yule, unajua na wewe ulikuwaga wa kupigwa eh? Au ulizaliwa umeokoka? Ndio maana ukimkuta mtu anapiga maombi ya kupiga wachawi, yupo ninarusha. Imeandikwa usimwache mwanamke mchawi aishi. Wanaume hawajui sasa wakogo wapi, wanafanyeje? Lakini mwanamke hivi hamna wanaume wachawi eh? Usimwache mchawi hizi. Kwa hiyo yuko kwenye maombi unapambana. Siku kute mama yako ndo mchawi. Prayer point utazipangilia vizuri. Unajua Bwana rehema zako ni nyingi. Unaweza ukamtembelea na baba yangu. Unakumbuka kichwa chako kinakudrive. Selfishness. Basi tuache. Umeona na mtu unayempenda balaa. Lakini ukujua ana kimeo, ni mchawi. Ulimkuta kanisani wanapiga makofi. Watu wanafikiri wote wakipiga makofi kanisani ndio wote wako fresh.
Anawaigi vipindi yule. Alafu ghafla unakuta ana uchawi. Yaani naipenda ndoa yangu sana. Nitapigana kwa ajili ya ndoa yangu. Mtumishi, naomba tuombe mume wangu afunguliwe kwenye roho ya uchawi. Unasahau ile mistari yote ulikuwa unaitumia. Selfishness. Hem, sema, tuendelee hapo.
Mstari wa 16.
Ehe.
Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili.
Ehe. Ehe. Sawa.
Ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena.
Ehe. Ehe.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Ehe. Naomba niseme mambo kadhaa hapo. Anaposema hatumtambui Kristo kwa jinsi ya mwili, maana yake anamzungumzia Kristo baada ya kufufuka, ambaye actually ndio anakaa ndani yako. Bwana asifiwe. Sio Kristo aliyekuwa anatembea Yerusalemu ndiye anayekaa ndani yako. That one was limited until he was born again. Unajua Yesu amezaliwa upya lini? Kutoka kwenye mauti. Bwana asifiwe. Oh, Yesu ni mwana wa Mungu. Kutokea wapi? Sio kwenye tumbo la Mariamu, kutoka kwenye tumbo la nchi. Kwa kama watu wanasemaga Mungu atampeaje mtu, Mungu hakumpa Mariamu mimba kama watu wafikiri akamzaa mwana. Hiyo sio Yesu haitwi mwana wa Mungu kwa jinsi hiyo. Yesu anaitwa mwana wa Mungu kwa kuzaliwa kutoka kwa wafu. Ndio maana sisi ni wana wa Mungu kutokana na kufa na kufufuka kwake. Kwa uzaaji wa Mungu ni kwenye kushinda dhambi na mauti, alafu sasa anaishi. Hapa anaitwa mimi leo nimekuzaa. Kwenye Waebrania ameelezea vizuri kwenye Waebrania 1. Kuzaa kwa Mungu ni matokeo ya ufufuo. Bwana asifiwe. Kwa mtu mwingine akwambia Mungu ana mke. Unamwambia ndio. Ni nini? Tumbo la nchi. Ndo. Kwa Yesu alipofufuka akaitwa nini? Mzaliwa wa kwanza kutoka wafu. Bwana asifiwe. Ndio anaitwa mzaliwa wa kwanza wa ndugu wengi. Yeye ndo actually alikuwa ameitwa mtangulizi wetu. Sio hatujatoka kwenye tumbo la Mariamu. No. Bwana asifiwe. Ndio maana identity yetu imekaa hivi, tuliteswa pamoja naye. Yaani hapo ndo kona ya wokovu wetu ilipokaa. Tuliteswa pamoja naye, tukazikwa pamoja naye, tukafufuka pamoja naye. Ndio tuna ujasiri wa kusema sisi tumeifia dhambi lini? Siku hiyo ndani ya Kristo. Maana tulikuwa ndani, anasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Unaona, wala asiwahesabie maovu yao tena. Kwa nini asiwahesabie maovu yao? Kwa sababu ni ndani ya Kristo ambapo Mungu amhesabii mtu maovu. Kwa nini amhesabii maovu? Kwa sababu binadamu sasa yule aliyemwamini anajua ya kwamba kwa habari ya dhambi nimekufa. I am a new breed. Hata imekuwa mtu akiwa wapi ndani ya huyo aliyefufuka ambaye hana maisha yake tena, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Naomba nikuulize, Mungu alikuumba ni lini? Siku ulipoamini ndani ya Yesu Kristo. Siku hiyo ndio umefanyika nini? Kiumbe kipya. Siku hiyo ndio ulipokea a brand new DNA. You have a brand new identity ulipoamini. Kwa sababu ulipoamini ulijiungamanisha na alichokifanya Kristo. Actually, kuamini ni kukubali ya kwamba Kristo alipokuwa anakufa nilikuwa nakufa pamoja naye. Si ndio eh? Alipokuwa anaumizwa nilikuwa naumizwa pamoja naye. Sawa eh? Kwa malipo ya dhambi nimeshalipiwa nikiwa ndani. Sikiliza, maana yake alipokuwa anapata mateso ni kama wewe ndio ulikuwa unapata mateso, kwa sababu yeye hakuwa na haki ya kupata mateso. Alo. Kwa habari ya mimi na dhambi nilishakufa. Lini? Msalabani. Na kwa habari ya utakatifu nimeshafufuka. Mimi namwishia Mungu kwenye upya wa uzima. Niliutoa wapi? Ndani ya Kristo. Hiyo ndio nchi ninayoishi, inaitwa ndani ya Kristo. Kwenye hiyo nchi inaitwa ndani ya Kristo, hakuna sehemu inakuwa labeled a sinner. Hata harufu hamna. Bwana asifiwe. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya ngapi? Ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mbele yake anasemaje?
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu.
Yes.
Aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo.
Angalia, Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake wapi? Kwa Kristo. Kwa hiyo Mungu hana shida na wewe. Mmepatanishwa. Kupatanishwa maana yake nini? There is no war. We are one with God. Bwana asifiwe. Sema nimepatanishwa na Mungu. Hem, soma mbele yake kuonyesha something.
Naye okay, lakini vyote pia vyatokana na Mungu.
Sawa.
Aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo. Naye alitupa huduma ya upatanisho.
Naomba sasa ukumbuke nilichokisoma kule juu. Upendo huo unatubidiisha, si ndio eh? Huo upendo unatuambia hivi, sisi na Mungu tumepatanishwa. Mungu ametupatanisha na nafsi yake, si ndio eh? Si ndio? Upendo huo unatupa bidii inayoitwa nini? Huduma ya upatanisho. Sijui kama umeelewa. Haina maana wewe sasa unakufa ili Mungu apatane na watu. Ina maana wewe unataka pia watu wengine wapatane na Mungu. Ndio maana inaitwa huduma ya upatanisho. Kwa kila mtu ambaye amepatanishwa na Mungu hatulii, anakwenda na bidii inaitwa nini? Huduma ya upatanisho. Soma mbele yake.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Sawa.
Asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Sawa. So the gospel lazima ionyeshe kwamba kuna upatanisho. Neno upatanisho pale ni exchange. God's life for man's death. Nasema man's death for man's death for who died? Jesus. Who received life? Me. Mstari wa 21 unasemaje? Hebu soma 20. Ngoja tutamalizia hapo.
Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo.
Tu wajumbe kwa ajili ya Kristo.
Kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Naomba uangalie maneno haya. Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Kwa maana hii rahisi tu. Bidii tuliyopokea kutokana na upendo ambao Mungu aliachilia sisi kwa kukutambua ya kwamba Mungu ametupatanisha na yeye ndani ya Yesu Kristo, hiyo inatupa bidii ya kubeba kinacho nini? Huduma au neno la upatanisho. It means I'm the agent of what I have received. Kwa hii hakuna mtu ambayo si mhubiri wa huduma ya upatanisho. Si ndio eh? Mtu ambaye hawezi kuhubiri habari za upatanisho ni yule ambaye hakupokea. Lakini aliyeupokea ana huduma. Paulo ametaja plural, hajasema mimi nina huduma ya upatanisho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kila mmoja wetu aliyepokea huduma ya upatanisho, aliyepatanishwa na Mungu, na yeye anatumika kinywa chake kama vile Mungu anasema. Maana yake hivi, Mungu anatumia kinywa chako, anatumia unavyozungumza na yeye kupatanisha wengine na nafsi yake. Sasa kwa ile kile kilichofanyika, sio kwamba wewe ndo unakufa sasa, you remind of what you have received. Bwana asifiwe. Wewe angalia, tendo la upatanisho limefanyika ndani ya Kristo. Huduma ya upatanisho liko ndani yangu mimi na wewe. Narudia tena, tendo la upatanisho limefanyika ndani ya Yesu Kristo. Huduma ya upatanisho iko ndani ya waliopokea upatanisho. Si kama umeelewa eh? Narudia tena, tendo la upatanisho limefanyika ndani ya Yesu Kristo. Huduma ya upatanisho au neno la upatanisho liko ndani ya wale waliopokea kazi ya upatanisho. Hii inaitwa multiply effect. Si ndio eh? Wa kwanza alipoamini, what happened? Na yeye akaenda kuisema. Si ndio eh? Aliposema na yeye akaamini, what happened? Na yeye akaenda kuisema. Aliposikia na yeye akaamini. Sijui na, lakini wote tunarefer kwenye action number 1.
Lakini the chain continues. Kwa hakuna kitu cha kusema hivi, unajua bwana, watu ambao wataweza kuambia watu habari za Mungu, akina apostle, akina pastor. No. Everyone is a minister of reconciliation. We can speak reconciliation between God and man. Kwa nini? Ni kitu ambacho kimeshafanyika. Ni vitu ambavyo you cannot contain it by yourself. Kwa sababu chenyewe kilichokuja kinakufundisha usiwe selfish. Kwa nini? Kwa sababu alihubiri mwingine. Hello? Unasema kama aliyehubiri kwangu angenyamaza, mimi ningejuaje? Na mimi sitanyamaza. Hello? Na huyo akipokea anasema kama aliyesema mimi angenyamaza nisingejua, na mimi sitanyamaza. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Kwa nini? Kwa sababu swala la upatanisho ni past, kimeshafanyika, ila watu hawajui. Hello? Tunachofanya ni kuwajulisha kwamba Mungu ndani ya Kristo amepatana na wewe. Ndio maana Nofi kanaimbaje? Amefanya kwangu mimi na wewe. Amefanya kwa ulimwengu. In fact amefanya kwa ulimwengu. Ndio maana anasema hivi, kwa ajili ya watu wangapi? Wote. Si ndio? Ili watu hao wote wafikiwe, aliyepokea anamwambia mwingine. Mafahamu relay. Mafahamu relay. Relay kwenye riadha, mbio za vijiti. Injili ni mbio za vijiti. Sikiliza, you can't afford to be selfish with this thing. Hello. Sikiliza, ukiwa umekuwa affected nayo, sio kila siku tu unaposti nguo zako, pamba, vitenge, sijui vichekesho. Status yako itakuwa kama sehemu ya kushare. Kwa nini? Nimepokea, I give. Jinsi nilivyopokea ndivyo jinsi ninavyotoa. Bwana asifiwe. Yaani kuna watu ambao unaona wamesafa kukufikishia. Yaani kama sisi tulikuwa tunapigwa mawe, lakini tunakomaa kuisema. Yaani lazima uone kuna kitu kikubwa ulichokiona, ndio maana bado una ujasiri wa kuisema hata wakati tunapigwa mawe. Bwana asifiwe. Tunaelewana mpaka hapo? What do you do ukishapokea na wewe? Mbio za vijiti siendelee. Mwambie mwenzako mbio za vijiti viendelee. Bwana asifiwe. Sikiliza. Tunajua, mnaona tulipo hapa kwenye huu ukumbi. We about 50, 60 people. Lakini kila mtu akiwa na commitment ya kusema I must do something for the gospel. And the gospel doesn't need much. It needs your mouth first. Eh? Kwa sababu ukipewa, aliyekupa hakukupa hela, alikupa maneno. Yale maneno ukayaelewa. Ukasema, aha! Siku hiyo ndio ulitubu ndugu yangu. Wanasema kutubu ni ile, Bwana Yesu, Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi. Kutubu. Kutubu ni kupokea taarifa itakayobadilisha mtazamo wako na kubadilikia kuelekea direction nyingine, kuanzia kwenye ufahamu wako mpaka kwenye matendo yako. Matendo yako ni matokeo ya kutubu kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini ili mtu atubu lazima taarifa iwepo. Nafurahishwa sana vijana wanaenda misheni. Wanasema kabla hajamwombea mtu anasema sema maneno haya. Bwana Yesu, Bwana Yesu. Sasa Bwana Yesu yupi kwanza? Bwana Yesu, Bwana Yesu. Mimi mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi. Najua mshikaji. Nimekuja kwako, nimekuja kwako. Amekaa hapo kwenye kiti anakuambia mshikaji anamaanisha nini? Ni mgonjwa eh? Muombee kwanza ili Mungu ampokee. Hivi unajua Mungu anaweza akamponya mtu bila kumuongoza sala ya toba? Kwa sababu uponyaji ni karama ya Mungu, ni expression of his love. Na Mungu hamchukii mtu yeyote, including mwenye dhambi. Kwa sababu alikufa kwa ajili ya watu wote, si ndio? Kwa actually atataka kujimwamba fai kwa mwenye dhambi kwa kumponya kwanza. Kuna sema sina kama nguvu za Mungu zitatenda, maana sijui kama ameokoka. Hapo maana yake na unajua watu wengi wanafikiri nguvu za Mungu ni wiki, zinaogopa uchafu. For some people God is too powerless.
Powerless. Kiasi kwamba akigundua tu mtu mwenye dhambi, hata kumshuhudia injili anaogopa. Yaani kwa mfano watu wanaangaliaga watu ambao wamekaa churchish ndio wahubirie injili. Unajua churchish? Yaani kukutana na mshikaji amevaa jeans, kwanza unaanza condemn jeans. Ah, ukuta sasa unaambia hivi, wewe dada jirani yetu pale kahaba. Yaani unajua pale nani pale Guruni anaondokaga saa 11. Hey, ukijua unahama mtaa, mimi siwezi kupanga kwenye nyumba kama hii. Yaani mtu kaenda kwenye dili alafu ana dilute. Ni kama watu wanavyoamini ya kwamba Roho Mtakatifu hawezi kukaa sehemu yenye dhambi. Roho Mtakatifu ni mtakatifu, hawezi kukaa sehemu yenye dhambi. Siku hiyo alipokuja kwako ulikuwa msafi mchafu? Alipokuja kwako yani ulikuwa msafi mchafu? Au ulifagia kwanza akaingia ndani? Ufagio hata unao. Ndio maana Yesu akasema wenye afya hawahitaji nini? Tabibu. Ndio maana alikuwa anaitwa rafiki wa makahaba. Unajua kitu ambacho Yesu alikuja kuexpress ni kuonyesha kwamba Mungu hajawahi kumchukia mwenye dhambi hata siku moja. Halo. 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 Hivi mnajua Adamu alipozingua kwenye bustani, aliyekuwa anamkimbia mwingine ni nani? Hebu tuambiane tu kweli. Nani alikuwa anachana mbuga? Yaani Mungu alisema, asikia harufu ya dhambi. Kama zamani, sijui kama siku hizi wapo. Mtu tu anasimama ibadani anasema, Roho amenichukia. Dhambi zinanuka kanisani. Haleluya. Bwana anasema. Roho wa Bwana anasema, mtumishi usiendelee kuhubiri, dhambi zimezidi sana. Akimaliza tunamwambia kaa. Ndio maana wako hapa. Sababu ni kama uko hospitalini, naona kama kuna wagonjwa wengi sana huko. Madaktari hebu ondokeni. Unanukuu tu maneno ya Daudi, usiniondolee Roho Mtakatifu wako. Mima, nimechukuliwa mimba hatiani. Unamjua mama yako wewe? Kama mwanangu namuita, oya, nimekuchukua mimba hatiani lini? Hem, tuelezane kwanza, nimekuchukua mimba hatiani lini? Usinukuu tu, get the study. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu haondoki kwa sababu wewe ni mchafu. Amekuja kwa sababu wewe ni mchafu. Naomba kwanza ujue hiyo. Kwa sababu yeye ndo mwenye cleaning agent. You need God to stay in you to be holy. Hello. Bwana asifiwe. Ndio maana anawaambia wanafunzi, unajua wanafunzi wa Yesu hawakumwamini kwa habari ya wokovu kwamba atakufa na kufufuka kabla Yesu hajafa, eh? Walikuwa wanazingua. Hivi kwa mfano mtu amekwambia hivi, nikifa nitafufuka. Alafu uliposikia haipo kaburini ukasema wako wapi jamani? Bwana wamemchukua Bwana. Kakwambia nikifa nitafufuka. Lakini tayari unapata shida, hamna, hayupo kaburini. Maana yake nini? You had it out. Bwana asifiwe. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo alikuja actually kuwasaidia. Sijui hata nilikuwa nasema nini. Mbona kama nimeacha? Nilikuwa nasema nini hapo? Yeah. Adamu ndio alikuwa anakimbia. Yes. Anamwambia Adamu uko wapi? Mtu wa kwanza kutaja dhambi sio Mungu. Mtu wa kwanza aliyekuwa conscious of sin is not God. Ndio maana kusema Mungu sio, God is not a sin shooter. We know from the beginning. Yaani ukitaka kujua aliyeanza kutaja dhambi, nenda kasome Mwanzo. Sio Mungu. Sio nani? Narudia tena. Alianza kutaja dhambi kwenye Mwanzo ni Mungu mtu. Ni Mungu ndiye aliyesema, mwenye dhambi, mwenye dhambi. Uko wapi? Alianza tu kusema, Adamu uko wapi? Oh.